Kwa muda mchache, kichwa cha somo kinasema kuvunja sadaka zilizosimamishwa kinyume chako. Kuvunja sadaka zilizosimamishwa kinyume chako. Ziko sadaka zinaweza kusimamishwa kinyume cha mtu. Sadaka inaweza kusimamishwa kinyume cha mtu. Kwa hiyo leo tutakwenda kufanya vita, tutakwenda kuomba kila sadaka iliyosimamishwa kinyume cha mtu inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kuna sadaka inaweza kusimamishwa kinyume chako. Kuna sadaka inaweza kusimamishwa kinyume cha mtu, na ile sadaka inakuwa inalenga kufunga mahala fulani katika maisha ya mtu, na ile sadaka inatamkiwa. Na kama unavyojua, ulimwengu unaongozwa kwa roho. Ulimwengu unaongozwa na ulimwengu wa roho. Kile kinachopangwa ulimwengu wa roho ndicho ambacho kinatokea kwenye maisha ya kawaida. Kama ulimwengu wa roho walichukua sadaka wakaipeleka kwenye madhabahu za mashetani, wakasema sehemu fulani kwenye maisha ya mtu ifungwe, mara fulani kwenye maisha ya mtu pafungwe. Kuna mambo yatafungwa kwenye maisha ya yule mtu. Kuna engo fulani, kuna sehemu fulani ambayo ile sadaka inakuwa inalengwa, inasimamishwa aidha na adui yako au iliwahi kusimamishwa, ilisimamishwa aidha kwenye ukoo wako. Kuna agano fulani ambalo lile agano linaendelea kuwa na nguvu kwa sababu ya sadaka iliyosimamishwa. Na leo tunakwenda kinyume na hizo sadaka zilizosimamishwa. Inawezekana iko sadaka walioitamkia wakaiweka kwenye madhabahu za mashetani, wakasema hilo anga liwe na giza, washirika wasiwe wanafunguliwa, wasiwe wanaokoka, wasije kwenye madhabahu ile. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakwenda kinyume na hizo sadaka, tunazitengua zote, tunaziharibu zote, na tunaisimamisha sadaka ya mwana kondoo, na tunaisimamisha nguvu ya msalaba na uweza wa kimbingu, na malaika wako hapa kwa ajili ya kutengua sadaka zote, na nguvu ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kutengua. Hata kama walisimamisha wakafunga kizazi, hata kama walisimamisha wakafunga biashara, hata kama walisimamisha wakafunga uzao, hata kama walisimamisha wakafunga nyota, hata kama walisimamisha wakafunga uso wako usikubalike, hata kama walisimamisha wakafunga mikono yako isipokee baraka za kimungu, hata kama walisimamisha wakasema tumemaliza, kama walivyomfanya Danieli, wakasema tumemtupa, habari zake zimeisha kabisa. Lakini Biblia inasema panapo majira Danieli akatoka kwenye tundu la simba. Na mimi natamka, kama kuna mtu hapa amesimamisha ilizi kwenye biashara yako, hata kama alitoa 500, hata kama alitoa 100, hata kama alitoa 10,000, hata kama alitoa laki, leo tunaenda kuiambia mbingu, na hiyo sadaka itavunjika, itavunjika, itasimama tena. Piga kelele, sema ya! Lazima kila sadaka iliyosimamishwa kinyume lazima ivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, kila sadaka iliyosimamishwa kinyume changu, kinyume cha mume wangu, kinyume cha mke wangu, ikapandwa sadaka, mume wangu awe na tabia fulani, mke wangu awe na tabia fulani, watoto wangu awe na tabia fulani, leo hiyo sadaka inatenguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama walitoa kijijini, hata kama walitoa makaburini, hata kama walitolea njia panda, hata kama waliogea misituni. Oh, upande huu mnaenda kubarikiwa sana. Upande huu unaona upako wa Mungu unatembea. Hata kama walienda baharini wakaweka ile sadaka, inaenda kufukunuliwa na nguvu za Mungu, inaenda kupasuka kama chura akiwa katikati ya barabara akagongwa na gari mlio wake, ndivyo ambavyo sadaka zao zinaenda kupasuka. Hebu sema pasuka kwa jina la Yesu. Rama shakaraba. Kwa dakika chache, na hili jambo nimelisikia na nimejaribu kujizuia, lakini naona presha ya Mungu ni kubwa sana. Nimesikia katika Mungu kwamba ipo sadaka, kuvunja sadaka.
Zilizosimamishwa kinyume cha watu. Kuna sadaka kabisa inaweza kusimamishwa juu ya mtu, hata uso wako, hata sura yako, hata mikono yako, hata juu ya kanisa. Mashetani wanatoa sadaka, wanasema kiwango cha washirika wasivuke 80. Hao 80 waliopo ni hao, ni wale wale, wakae vile vile. Leo tunaenda kusimamisha nguvu ya damu ya mwana kondoo. Na hivi ninavyoongea, na sidhani kama nahubiri, ila nampa mtu maarifa ajue, aamka atoke kwenye blanketi, tushindane kwa pamoja. Sadaka zile zibomoke bomoke, zivunjike vunjike, na wale waliosimama kinyume wavunjike kwa jina la Yesu. Na baada ya Jumapili ya leo utaanza kuona mahala ambapo ulikuwa umefungwa, utaanza kuona pamefunguka. Hata kama uso ulikuwa umelogwa, utaanza kuona upako wa kibali, utaanza kuona upako wa kibali. Hata kama walitoa sadaka, watasema mapepo yatakayokaa ndani yako hayataisha. Hata kama watumishi waombeje, mapepo hayo hayataisha, maana yana sadaka kubwa. Leo ni siku ya kufufuka ya kwa Yesu Kristo. Lazima ile sadaka ya Kalvari, lazima. Nani aliyefanikiwa ambaye kutoa sadaka? Na Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mwanzo sura ya 22 utaona habari za Ibrahimu. Biblia inasema hakupata kibali mpaka pale aliposimamisha sadaka. Mwanzo 22 sura 22 mstari wa 9 utasoma mpaka mstari wa 18. Biblia inasema Mungu alipomwambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee, hapo ndipo baraka ya Mungu ilipomiminika rasmi kwa Ibrahimu. Ndio maana alipomaliza kuitoa ile sadaka, Biblia inasema malaika akamwambia, sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu. Maanake msema nimeapa kwa nafsi yangu, kama kukubariki nitakubariki, kama kukuongeza nitakuongeza, na uzao wako utakuwa kama mchanga ulioko ufukwe wa bahari, na uzao wako utakuwa kama nyota zilizoko mbinguni. Tangu siku hiyo Mungu akabadilisha historia ya Ibrahimu. Nini hapo mwanzo inaonekana kulikuwa na sadaka ambayo ilikuwa inamzuia Ibrahimu asipate kibali kwa Bwana, asipate neema kwa Bwana, kwa sababu unapomsoma Ibrahimu alikuwa katika nchi inayoabudu miungu, alikuwa katika nchi inayoabudu mizimu. Maanake kulikuwa na sadaka kule ambayo ilikuwa inamzuia Ibrahimu asiweze kufanikiwa. Lakini baada ya kutoa sadaka nzito, Biblia inasema Mungu akashuka akasema, nimeapa. Sio jambo rahisi Mungu kuapa kupitia sadaka ya mwanaye iliyomwagika msalabani, na sisi leo tunaikumbuka. Ape maadui zako waliokuwa nasema tumemaliza kazi, leo Mungu aape. Kipindi cha Magufuli, ulipokuwa nasikia Magufuli anasema hii hawanijui hawa, ujue kuna jambo linatendeka. Leo Mungu aseme hii hiyo sadaka iliyotolewa kwenye maisha yako lazima ivunjike. Sema amina. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11, pigo la tatu, pigo la nne, pigo la tano, pigo la sita, pigo la saba, pigo la nane, pigo la tisa, pigo lile la 10. Mungu akamwambia Musa akasema, bado nitaendelea kumpiga Farao, lakini hatasikia. Cha kwanza lazima msimamishe sadaka, lazima mtoe mwanakondoo, na yule mwanakondoo alikuwa ni ishara ya Yesu Kristo ambaye tunakumbuka kufa na kufufuka kwake leo, ambaye alikuwa anakumbukwa. Mungu akamwambia Musa akasema, lazima mtoe sadaka ya mwana kondoo, naye mtamula, na ile damu yake mtaweka kwenye mwimo wa mlango. Yule mtoa roho atakapokuwa anapita kwenye nyumba za Misri, akifika kakuta mara pale kuna damu, hataangamiza yule malaika.
Sema Musa akafanya kama Bwana alivyomwambia, akachinja kondoo, akapaka damu na ile nyama wakaanza kula kama ambavyo leo tunakula nyama siku ya Pasaka. Ndiposa Bwana akamwambia Musa akasema, sasa kwa sadaka hii nguvu inaongezeka, upako unaongezeka, lazima Farao akanyosha mikono, hata mtoto wake mwenyewe na yeye akafa. Farao akanyosha mikono. Ninasema kwa jina la Bwana, adui wa maisha yako anyoshe mikono, majini yanayokusumbua yanyoshe mikono, wachawi wanaokuseme nenda, waseme fanikiwa, waseme barikiwa, waseme inuliwa, waseme fanikiwa wake. Piga kelele, sema ya. Sikia upako usiokuwa wa kawaida. Oh, Eliya akuwapindua hivi hivi manabii ng'ombe juu ya madhabahu. Eliya kaomba, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza kuokoa. Biblia inasema ghafla, sema ghafla. Biblia inasema ghafla moto ukashuka kutoka mbinguni ukaramba ile sadaka, ukaramba na mawe, ukaramba na kuni, ukaramba na yale maji. Wakati ninapozungumza ninaona mbingu zimefunguka. Bwana anatuma malaika kila mara walipotoa sadaka, adui zako wanapigwa, adui za uzima na ushindi. Nasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema kitabu cha Wafalme ule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4, mstari wa 5, mstari wa 9, mstari wa 12. Nani akaenda kutoa sadaka. Alipofika madhabahuni pa Bwana, Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia Suleimani, mtumishi wangu, omba neno lolote utakalo nami nitakutendea. Mungu alikuwa wapi kuzungumza na Suleimani kabla hajatoa sadaka? Manake sauti ya Mungu ilikuwa haijasikika mpaka Suleimani, kumaanisha ya kwamba walikuwepo maadui wanazuia sauti ya Mungu juu ya Suleimani. Lakini Suleimani alipopata ufunuo akaenda akatoa sadaka inayozidi ya maadui zake. Alipotoa madhabahuni pa Bwana, Mungu akamtokea. Na sisi leo Yesu ametoa sadaka yake, na siku ya leo Mungu anasema lazima waliotoa sadaka juu ya maisha yako kukufunga, lazima waachie. Sema achia. Wakati unaposema achia, Mungu anatuma malaika, Mungu anasambaa nchi nzima, anaenda mpaka kijijini. Bwana wa majeshi katika ulimwengu wa roho, hata wale walioshindana, hata wale waliofunga nyota yako, wanaendesha biashara yao kupitia nyota yako. Bwana ananiambia wanagongwa na ndege kutoka mbinguni kwa upanga, maana mbingu imesimama, maana mbingu inakunja, maana mbingu inafanya vita. Piga kelele, sema ya! Nasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya vita. Kuna mtu leo sasa anafunguliwa kupitia sadaka, kupitia neema ya Mungu iliyomwagika pale msalabani. Biblia inasema achia, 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 achia. Kwenye madhabahu za mashetani huwa na tabia fulani, wakimwambia hiyo tabia acha, hawezi kuiacha. Na mimi sikulaumu, na Yesu akulaumu, na mbingu ikulaumu. Ni sadaka waliokusimamishia. Bwana ameniambia hiyo sadaka inaachia. Bwana ameniambia hiyo sadaka inapofuka, hiyo sadaka iwe kipofu isione maisha yako, iwe sadaka iwe kipofu. Hebu sema, kila sadaka iliyotolewa kwenye maisha yangu iwe kipofu isione, iliyotolewa juu ya nyumba yangu iwe kipofu isione, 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 isione. Sema amen.
Maisha yako. Naongea na mtu, pokea upako, pokea upako, nasema pokea nguvu ya kushinda, pokea moto, sema amina. Watu wanaoelewa upako, kuna kitu ili tufike mbinguni. Kila mmoja aliyeko hapa, Yesu ameshatoa sadaka ufike mbinguni. Hilo halina mjadala. Sadaka ya Yesu ni ya wewe kukombolewa, ila ipo sadaka inayohusiana na maisha yako binafsi. Watoto wasome, familia yako iishi kwa amani, mwili wako usiwe na magonjwa. Hiyo haimuhusu Mungu, hiyo inakuhusu wewe. Unapanda madhabahuni pa Bwana, nguvu ya Mungu inaachiliwa. Kuna watu hawana sadaka katika maisha yao, hawana sadaka wanayosimamisha na kusema lazima aliyesimamisha sadaka kinyume chako lazima angamie. Tunapokwenda kuomba, lazima kusimamisha sadaka, kusimamisha sadaka. Na wakati Mungu alipokuwa anasema na mimi kwa habari hii, nikawa nasema, Mungu, mbona nimekuja hata sijajipanga chochote? Mungu akasema, sema na kanisa. Amehamia pale, lakini nikasikia mzigo sana, na chanzo kikawa hicho. Nikasikia mzigo sana kwamba kwa nini mtume wa Mungu wa Yesu Kristo, mimi binafsi huwa napenda sana kuangalia TV sana. Sasa sijaona pale kwamba kuna nini, na nikawaza nikasema, wakati wazee wa kanisa wananunua sola na ile betri, basi wangenunua mtambo mkubwa kubwa kubwapo kidogo, angalau pale pakawepo na hali fulani imetengenezwa. Akasema, baba, nini kilitokea? Akasema TV imo ndani lakini hatuna umeme. Nikasikia kuguswa sana, nikasikia kuumia, nikasikia kuumia kwamba je, inawezekanaje kwamba sisi kama kanisa? Nikasema hapana, nitapambana kwa namna yoyote. Mungu amejisazia watu. Ndio maana hata Mungu alimwambia Elia akasema, wewe hauko peke yako, kuna watu nimejisazia ambao hawezi kupiga magoti mbele ya bahari. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Naomba mahali hapa watu ambao wanasema wakati tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, Pasaka ya leo, Pasaka ya leo, usimamishe sadaka biashara yako hiyo hiyo, kwenye hiyo ndoa yako hiyo, kwenye changamoto hiyo, inawezekana kuna sadaka imesimama. Na wewe chukua, toa madhabahuni pa Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana, na wewe sema, kupitia sadaka hii vitu fulani vitenguke kwenye maisha yangu. Na wewe weka, alafu utaona Mungu anavyokupigania. Nataka niombe na watu wanaosimamisha sadaka yao leo, leo, wanaosimamisha sadaka yao leo, na hili swala liishe Jumapili. Hata kama una leo, unasema 10,000 yangu ninaitoa kwa ajili ya jambo hilo. Naomba uje mbele baada ya kutoa, alafu tutaomba. Mimi naanza kutoa 10,000. Naomba nipate watu 30 tu watakaotoa 10,000 10,000 hapa, na tuombe. Fanya haraka, changamkia fursa.